Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Watazamaji, wanafunzi na wapenzi wa lugha teule ya Kiswahili, na wakaribisheni nyote kwa darasa letu la siku ya leo ambalo ni darasa kuhusu maradhi. Maradhi au ugonjwa ni jambo au ni kitu ambacho kinafanya mwili usikuwe na siha ama afya. Ni kitu ambacho kinadhoofisha mwili, kinafanya mwili ukose afya ama ukose kuwa na siha, na mtu awe katika hali ambayo siyo hali ya kawaida, awe na matatizo katika mwili wake. Haya ndiyo maradhi. Asanteni na karibuni. Tunasoma msamiati wa baadhi ya maradhi. Huu ni msamiati wa baadhi ya maradhi. Maradhi: homa, homa, mafua, mafua, kuhara, kuhara au kuendesha, kuendesha, kipindupindu, kipindupindu, homa ya matumbo, homa ya matumbo, shinikizo la damu, shinikizo la damu, kisukari, kisukari, saratani, saratani, jongo nyabisi, jongo nyabisi au baridi nyabisi pia unaweza sema, pumu, pumu. Maradhi. Homa. Homa ni ugonjwa ambao unafanya mwili kuwa na joto jingi, unafanya mwili kuwa uko na joto jingi. Sana sana huwa unaandamana na maradhi mengine kama malaria ama homa ya tumbo. Homa huwa ni kama alama inakuonyesha kuna ugonjwa fulani unakuja ama kuna maradhi fulani yanakuja, sana sana malaria. Kwa hivyo huu ni ugonjwa ambao unafanya mwili ukuwe na joto jingi, pia unakufanya ukuwe unajisikia mchovu, unajisikia hutaki kufanya kitu. Hii ndio inaitwa homa. Mafua. Mafua ni ugonjwa ambao unafanya mtu anatokwa na kamasi, makamasi yanamtoka, pia kukohoa. Unaandamana na makamasi na kukohoa. Makamasi maanake kila wakati unatoa makamasi na unakohoa. Hii ndio inaitwa mafua. Huu ugonjwa ama maradhi tunasema uko na mafua. Kuhara au kuendesha, kuhara au kuendesha, hii ni shida ya tumbo. Tumbo ambapo tumbo unaenda choo kila wakati na choo chako ni majimaji, hakina ukavu, hakijakauka. Uko tunasema unaendesha ama unahara unapopata matatizo ya tumbo, sana sana labda umekula kitu kichafu ama umekunywa maji machafu, kisha unapata tu shida ya tumbo, unaendesha au unahara. Kipindupindu. Kipindupindu pia ni kama kuendesha au kuhara, lakini huu unakuwa ni ugonjwa ambao ni ugonjwa ni zaidi ya kuhara na kuendesha. Kuhara au kuendesha, unaweza tu hara mara moja ama uendeshe mara moja kwa siku. Ni ugonjwa ambao labda tumbo tu imeleta shida kwa hiyo siku. Lakini kipindupindu ni ugonjwa ambao umekuwa kwa mwili kwa muda, kwa sababu labda umekuwa ukinywa maji machafu, umekuwa ukila vyakula vichafu, yani kwa tumbo lako kuna shida, kuna uchafu, unapata ugonjwa wa kipindupindu. Pia mtu anapokuwa na kipindupindu, saa zingine anaweza kuwa amekonda mwili wake, amekuwa mtu ambaye amekonda sana sababu ya ugonjwa. Ugonjwa huu unamaliza maji kwenye mwili, unafanya mtu akauke.
Sasa mtu ambaye ako na kipindupindu utamuona mwili wake umedhoofika, amekonda, amekuwa ni mtu ambaye mwembamba sana. Homa ya matumbo. Homa ya matumbo hii ni typhoid. Typhoid pia ni ugonjwa ambao unakuwa kwa mwili sana sana. Pia maradhi mengi ya tumbo yanaletwa na vyakula vichafu ama vitu vichafu, matunda usipoyaosha yanaleta haya matatizo. Shinikizo la damu. Shinikizo la damu. Huu ni ugonjwa ambao unafanya damu kupanda, unafanya damu kwenda juu. Shinikizo la damu unafanya damu yako kuwa ni damu ambayo haitembei kwa njia ya kawaida, inaenda haraka zaidi kuliko inavyostahiki kwenda. Kisukari ni ugonjwa wa sukari unaohusishwa na sukari, sukari kuwa nyingi kwenye mwili, hiki ni kisukari. Saratani ni maradhi ama ugonjwa ambao wa kitu ambacho kinamea ama kinakuwa mahali ambapo hakistahiki, ama kitu kimemea ama kimekuwa mahali ambapo kinastahiki lakini kimezidi, yaani kimepita kipimo chake ama kiasi chake, kimekuwa zaidi, kimemea ama kimekuwa zaidi kinavyotakikana. Lakini sana sana saratani ni ugonjwa wa kitu ambacho kinamea ama kitu ambacho kinakuwa mahali ambapo hakistahiki kuwa. Kwa hivyo saa zingine mtu anapata saratani ya ubongo, kwenye ubongo wake kuna vitu viko kwenye ubongo ambavyo vinamea ambavyo havistahiki. Kuna saratani ya matiti, kuna saratani. Saratani inaweza kuwa mahali tofauti. Jongo nyabisi ama baridi nyabisi, huu ni ugonjwa wa kuumwa na mifupa, sana sana viungo vya mwili, mifupa inauma sana sana. Wazee wakati wa uzeeni, mifupa inaanza kuuma kwa visugudi, kwa magoti, huku kwenye viungo. Unasikia mtu anasema anaumwa, labda mtu anaumwa na mgongo. Hii ndio baridi nyabisi ama nyongo nyabisi. Ni ugonjwa wa kuumwa na viungo vya mwili ama kuumwa na mifupa, na huwa sana sana unazidi wakati wa baridi. Wakati wa baridi, mtu ambaye ako na nyongo nyabisi ama jongo nyabisi, nasikia akilalamika sana kuwa anaumwa na mifupa. Pumu ni ugonjwa ambao mtu hawezi kupumua vizuri. Saa zingine inambidi atumie kitu cha kumsaidia kupumua, anashindwa kupumua, kupumua kunakuwa kuzito kwake, inambidi atumie kifaa fulani ambacho kinatumia kumsaidia ili kupumua. Tunasema ako na ugonjwa wa pumu. Maradhi, these are diseases or ailments. Homa, homa, this is fever. Fever, your body, you get hot, your body is feeling hot. Most of the time it is accompanied by malaria. It is a sign or a symptom of malaria. So this is when your body, you get a fever, you become hot, your body is very hot. Na homa. Mafua, mafua is the flu. The flu, now the flu, mafua, it is when you have the mucus is coming out and you're coughing. So this may be sometimes, most of the time it has two signs. You are having a lot of mucus and you're also coughing. Maybe you are having chest pains. So we say you are having mafua, you have a flu, you have an influenza. Kuhara au kuendesha, kuhara au kuendesha, this is diarrhea. Diarrhea, you are diarrheaing when you have a problem in your stomach, and then when you go to the toilet, your toilet is liquid, it's like semi-solid. It is not solid, it is coming out like water, it is watery, and when it comes out, it comes out like it gush out, you see, with a lot of force, and this is called your diarrheaing. It is to diarrhea. Kipindupindu, this is cholera. It's a disease that is Caused by eating or drinking dirty things, and then you get the kipindupindu, which is the cholera. Homa ya matumbo. Homa ya matumbo is the typhoid. The typhoid, which is also caused by bacteria or germs which are caused by dirty things. Maybe when you're eating fruits and you don't wash the fruits, when you drink water and you don't drink clean water, or you don't clean the utensils that you are using to drink the water. Most of the time, the homa ya matumbo or the typhoid is caused by the feces. Okay? The feces, the remaining, maybe something that you are using, it had maybe some human feces, it was used. So this is caused by the dirty things most of the time, the typhoid. Shinikizo la damu, it is the blood pressure. The blood pressure, somebody who has a blood pressure, okay, so they are having maybe high blood pressure or they are having low blood pressure. It can be either way. It could be high blood pressure, it could be low blood pressure. We call it the shinikizo la damu. Kisukari is the diabetes. Kisukari is the diabetes. Saratani is cancer. Cancer, the cancer is when there is something that is growing where it is not supposed to be, or there is overgrowth of something in the body. Something has grown over the limit, okay? The size that is supposed to be, it becomes more than that, and so you get a growth that is extra, or most of the time something that is where it is not supposed to be. It is growing where it is not supposed to be. Maybe you have a brain tumor or a brain cancer. There is something in the brain that is growing in the brain. It is not supposed to be there. This is what we call a cancer. Jongo nyabisi is the problem of the bones, the joint mostly. They become very painful, especially in cold season. The arthritis, or we also call it the baridi nyepesi. So this is the disease that affects the bones, especially the joints. They are very painful, the back, all the bones, especially in cold weather. People who are suffering from arthritis, you will hear them complaining or talking about pain. It is very painful when it is cold, arthritis. Pumu, this is asthma. Asthma, the disease whereby somebody is unable to breathe normally, so they have to use an inhaler. There's something that is used that it looks like a tube, and then at one end it is open. They will put it in their mouth and press it, and then it will help them to breathe. This is called the inhaler. Somebody who is having this disease, the asthma disease, in Kiswahili watu tunasema ana ugonjwa wa pumu, ana ugonjwa wa pumu ama maradhi ya pumu. Na watazamaji, hapo ndipo tutasimama kwa darasa la leo. Asanteni sana kwa kutizama. Wa hadha wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Please don't forget to like, to share and to subscribe. Thank you.